Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra kufunguka kusema ya kwamba amekanusha kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kwamba atamuoa mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kusema kwamba Diamond Platnumz bana hataweza kumuoa mwanadada Zuchu, mbadala wake muda sasa utakapofika bwana mkubwa Diamond Platnumz atamuoa mwanamke ambaye anaendana naye na ni sahihi kwa maisha yake, kutokana na kile ambacho alishakuzungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz bana na Zuchu. Kitu ambacho nafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Diamond Platnumz ni bosi lakini Zuchu ni mfanyakazi wake, na ni ngumu sana bosi kumuoa mfanyakazi wake. Endapo kama bosi atafanya hivyo, basi huenda akajidhalilisha pakubwa sana, kwa maana kwamba huenda kimoja kikapotea, kwa maana kwamba huenda kazi ikapotea au penzi likapotea bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kinatakiwa kipuuzwe, kwa maana kwamba wawili hawa si mtu na mpenzi wake, bali wawili hawa ni mtu na bosi wake. Baada ya kuzungumza kauli kama hii bana, imezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, watu wengi kuzungumza kusema kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia sana mapenzi ya mwanae, kwa sababu tumeona wapenzi ambao wamepitia kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz wote walikuwa karibu sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa na kueleza kwamba mama huyu amekuwa ni mtu ambaye akitamani sana mwanae kuwa na mwanamke sahihi, kwa maana kwamba ameshaona mtoto wake ni mtu ambaye amefanikiwa pakubwa sana, especially kwenye swala zima la kifedha bwana. Kwa hiyo wanawake ambao atakao kuwa nao huenda wapo kwa ajili ya maslahi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akipiga vita sana kuona mwanamke ambaye atahitaji maslahi kutoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana. Kwa hiyo huenda kwa labda mama mzazi wa Diamond yupo sahihi juu hiki ambacho anakizungumza juu ya mtoto wake, japokuwa kumekuwa na maneno mengi kwa mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba amekuwa akiingilia mahusiano ya mwanae Diamond Platnumz, lakini wengine wakisema kwamba yupo sahihi kutokana na uhali aliokuwa nao mtoto wake Diamond, kwa sababu kwanza ni maarufu, lakini pia ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo wanawake wengi sana wamekuwa ni watu ambao wakitamani kuwa na Diamond Platnumz, wengine wakiwa sio wazuri kwake, kwa maana kwamba wapo katika lengo la kutaka kumchuna tu bwana mkubwa Diamond Platnumz ili wamshushe kulingana na kiwango cha pesa ambacho alikuwa nacho, kwa sababu tulishaona bana mahusiano mengi sana ya wasanii ambao walikuwa wameyafanya kipindi cha nyuma yamepelekea kusababisha kushuka kiuchumi bwana, kutokana na wanawake. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond yupo sahihi katika hili kutokana na yeye kutamani mwanae aendelee kuwa na mafanikio hivi hivi, hataki kuona mwanae akishuka kwenye mafanikio kwa sababu wameshatoka kwenye maisha magumu sana, kwa hiyo hataki kurudi tena kwenye maisha hayo bana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wengine wakionyesha support kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, akionekana kwamba kuchukia mahusiano ya Diamond na Zuchu kwa sababu Zuchu anaonekana kwamba yupo kimaslahi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini wengine wakimzungumzia mama Diamond kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiingilia mapenzi ya mwanae na ni kitu ambacho sio sahihi bana. Kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz bana na mwanadada Zuchu, lakini yote kwa yote wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wakiteka sana mitandao ya kijamii kuonesha kwamba wapo katika swala zima la mahusiano. Tena mahusiano yao yameonekana kuwa serious sana mpaka kufikia hatua ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani atafunga ndoa na mwanadada Zuchu bana. Baada ya kauli hii tunaona mama mzazi wa Diamond Platnumz anaonekana kwamba kama vile anaikanusha kauli kusema kwamba Diamond Platnumz bana hataweza kumuoa mwanadada Zuchu, na huu sio wakati sahihi wa bwana mkubwa Diamond wa kufunga ndoa na mwanamke yoyote yule hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Endapo kama itafika wakati sahihi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana wa kufunga ndoa, atafunga ndoa, lakini sio Zuchu wa kufunga naye ndoa. Lakini ukiachana kauli hii bana, tunaona hata siku ya jana mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, alizungumza kwenye moja interview ambayo aliifanya siku ya jana kwenye moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kusema kwamba Zuchu bana ni mwanamke ambaye ataolewa na mwanaume yoyote yule, sio lazima iwe bwana mkubwa Diamond bana, kwa sababu Zuchu ni mwanamke mzuri na ni maarufu pia, kwa sababu ya wanaume wengi sana wanatamani kuwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo sio lazima awe na mahusiano na Diamond bana. Kwa hiyo wazazi hao bana wamekuwa wakichanganya sana watu kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa anazungumza lake kusema kwamba amekuwa huenda ikawa labda hii ni kiki ambayo inaendelea kutrend baina yao, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza sana kiki ili endelee kufuatiliwa kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana hata kuna siku bwana mkubwa Diamond bana alisha kuzungumza kusema kwamba hamtaweza kupata ukweli wowote juu ya mahusiano yetu mimi na Zuchu kwa mama zetu, kwa maana kwamba kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz hataweza kuzungumza chochote juu ya mahusiano Wa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa maana kwamba akiwa anaamini au kuyakubali mahusiano hayo, na hata vile vile kwa mwanadada Zuchu bana, mama yake Bibi Khadija Omar Kopa naye pia amekuwa ni mtu ambaye hataweza kuzungumza ukweli wote juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na ndio maana kila anapohojiwa juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz, wawili hawa wamekuwa ni watu ambao kama vile wakionesha kukanusha hivi juu ya hiki ambacho kinaendelea, hali ya kuwa wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wakishia picha na mambo mbalimbali kwa mitandao ya kijamii yakionyesha kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano tena mazito sana. Kwa hiyo huenda ikawa labda wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza hizi kiki bana, kuonekana kwamba kama vile wana mabifu baina ya mama mzazi wa Diamond na mamake na Zuchu, kumbe wamekuwa ni watu ambao wakiongea huko sirisiri bana. Ilifikia hatua ya kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz alisha kuuliza juu ya mamake na Zuchu kusema kwamba yeye hana ukaribu naye na wala haoni umuhimu wa kuwa na ukaribu wa mama mzazi wa Zuchu kutokana na Zuchu na Diamond ndo wao wapo katika kazi na mahusiano ambao wao hawayafahamu. Kwa hiyo yeye haoni sababu ya kuwa na ukaribu wa mama mzazi wa Zuchu, kwa maana kwamba hata namba yake ya simu pia hana na alimunfollow hata huko Instagram. Lakini kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa bana, yeye alionyesha kama kutii hivi kwa mama mzazi wa Diamond, kwa sababu ukienda kwenye ukurasa wa Instagram ya mama mzazi wa Zuchu amemfollow mama yake na Diamond, lakini inaonyesha kwamba kama vile anaonyesha mchango wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kumsupport mtoto wake Zuchu bana. Kwa hiyo kwa haya huenda ikawa labda watu wanaendelea kuyafuatilia kutaka kufahamu ya kwamba hiki ambacho kinaendelea baina ya wao, lakini ukweli halisi wanaofahamu wao wenyewe. Lakini kubwa zaidi ni ile ambalo amelizungumza mama mzazi wa Diamond kukanusha hiki ambacho amekizungumza Diamond ya kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu Ramadhani, na kusema kwamba Diamond Platnumz hataweza kumuoa mwanadada Zuchu na wala huu sio wakati sahihi wa Diamond kufunga ndoa na mwanamke yoyote yule. Kwa hiyo kitu kama hichi bana kimezua mijadala na sintofahamu nyingi sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama mama mzazi wa Diamond amekuwa akifuatilia sana mahusiano ya mtoto wake Diamond bana. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Diamond unaweza kwamba kiko sahihi kumuingilia mwanae Diamond katika swala zima la mahusiano yake, kusema kwamba hatamani kumuona Zuchu akiolewa na Diamond na kusema kwamba huu sio wakati sahihi wa Diamond kufunga ndoa, utafika wakati wa Diamond kufunga ndoa na kila mtu atafahamu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media. Kinachonaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana na utakuwa umejiweka karibu na channel yetu, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi sana kufikia wewe mpenzi wa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.